UDA wameapa kuunga mkono mswada wa mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a unaonuia kulinda maeneo bunge 26 yasiondolewe kwenye katiba kwa kutohitimu wingi wa watu kulingana na idadi ya watu iliyohesabiwa katika sensa ya mwaka 2019. Wabunge hao wanasema licha ya shughuli ya kuratibu upya mipaka ya maeneo bunge kuchelewa, Wakenya katika maeneo bunge hayo wana haki ya kikatiba kuwakilishwa. Paul Kamau na mengi zaidi.
Kuchelewa kwa mchakato wa kuratibu mipaka ya maeneo bunge kutokana na ukosefu wa tume ya uchaguzi nchini IEBC kusimamia shughuli hiyo kumeweka hatarini maeneo bunge 26 ambayo ilikuwa imelindwa na katiba kwa kutotimiza idadi ya watu kulingana na sensa ya mwaka 2019. Wabunge wa chama cha UDA sasa wamejitosa ulingoni na kusema kuwa maeneo bunge hayo lazima yabaki, huku wakisema wataunga mkono mswada wa mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a maeneo bunge hayo yasalie.
Tutaunga mkono ya kwamba hizi constituencies zisiguzwe.
NADCO report ikiisha, hiyo ndio itasaidia kutengeneza IEBC, na mimi naamini haitakaa muda mrefu juu sisi wote tunaelewa umuhimu wa IEBC.
Mswada wa Alice Ng'ang'a unapendekeza kufanyia katiba marekebisho, kuongeza muda zaidi kwa maeneo bunge hayo kwa kipindi kingine cha miaka 8 au 12 mpaka maeneo bunge hayo yafikishe idadi ya watu inayohitajika kisheria.
Our constitution again also states clearly that any person who enjoyed a certain benefit or a benefit before the promulgation of this new constitution in 2010, they shouldn't lose that benefit.
Huku saba ya maeneo bunge hayo yakiwa katika eneo la Mlima Kenya kama vile Othaya, Ndaragwa, Mukurweini, Mbeere North, Mathioya, Kangema na Tetu, wabunge wa Mlima Kenya wanapendekeza nyongeza ya maeneo bunge kutokana na ongezeko la idadi ya watu.
Ukisema tunaendelea kufanya protection ya constituencies ambazo hazijafikisha kiwango cha watu ambao wanatakikana, ni kumaanisha kwamba pia constituency ambazo ziko na watu wengi hatuwezi kuzigawa tukaongeza constituency, kwa sababu kwenye katiba inasema constituencies za Kenya ni 290. Kuweza kuongeza zaidi ya hapo itamaanisha kwamba itabidi sasa tuende kwa referendum ndio tuweze kubadilisha katiba tuongeze. Kwa hivyo ni jambo ambalo linataka kukaliwa chini.
Kulingana na kanuni za mchakato huo, maeneo bunge hayo yalifaa kufikisha robo ya watu 164,000 ambayo hupatikana kwa kugawanya idadi ya watu milioni 47.5 wa sensa ya mwaka 2019 na idadi 290 ya maeneo bunge.
Mlima huu tuko underrepresented. Ukiangalia mahali kama Ruiru, watu ni wengi sana na wanahitaji Ruiru na Githurai za county, na hizo zinafaa kuwa zimeangaliwa vizuri.
Licha ya ripoti ya kamati ya maridhiano kupitishwa na bunge, bado haijakuwa sheria. Wabunge hata hivyo wanajitetea wakisema ripoti hiyo imependekeza muda uongezwe zaidi. Apol Kamau, TV47.